Nchi haina hawa watu kuwa pale hawana uhalali wa kuiongoza nchi. Nani amewachagua? Watu wamekataa. Angalieni kwenye mikutano yao kwenye kampeni 25, mmeona watu wanahamishwa, wanatoka Dar es Salaam wanaenda Mwanza, wanahamishwa na malori, watu waliwakataa. Hii serikali haramu, haitambuliki. Watu wako magerezani miaka 9, miaka 7, watu wapelekwe mahakamani, upelelezi haujakamilika. Kwa nini? Hivi vitu vyote tukiongea sisi wa Tanzania tunaonekana sisi ndio wahaini. Hawa CCM ndio wahaini jamani, si mnanielewa? Wewe mwendesha bodaboda unanunua pikipiki milioni 3 leo hii. Hiyo pikipiki yako ungenunua milioni 1. Kwa nini unanunua milioni 3? Kwa sababu ya mtu ambao alokupa 10,000 umemchagua, alopendekezwa kwenda bungeni kwenda kukutetea wewe, ndio amekupandikizia hivyo vitu, hujui. Achana na CCM. Wewe mwendesha bodaboda, achana na CCM. Leo wewe mafuta unanunua bei gani? Hiyo bei ya mafuta ni nani kaipanga? Huyo mtu ambaye amekupa 10,000, 5,000 mchague, ndio alikupangia hiyo 3,500 ununue petroli kama hujui. Kwa hiyo mkatae huyo mtu. Mkatae. CCM hawawezi kututoa hapa taifa hili. CCM hawawezi kulitoa hapa lilipo. Wamechoka. Yaani uwezo wao sasa hivi waliokuwa nao kubaka, kufira, kupigwa risasi, na kuwapoteza watu. Watu wakiongea kama sisi na baki mtu anaongea anakuwa anapotezwa. Huyu mtu anakaa wapi? Anakaa kwa nani? Anakaa mtaa gani? Yaani unatafutwa, unaongea ukweli, yaani unaikosoa serikali, lakini unaonekana ndio mhaini. Angalia ule mzee. Angalia ule mzee yuko gerezani leo hii mwaka. Hii kesi inamsumbua. Kila mtu anaona. Kila mtu anaona anaonewa. Ushahidi ambao wenyewe wa mchongo, mashahidi wa mchongo, kesi yenyewe ya mchongo, wale mawakili wa mchongo hawaelewi, hawaelezi vitu vya msingi. Mara wanataka yani kesi ina, yani wanaongea mambo halafu wanataka kuyachukua mambo ambayo hayakuwepo kwenye kesi, wanataka kuyaingiza. Sasa umeona vitu hivyo? Jamani, sikilizeni. Nchi haikombolewi. Sikilizeni, nchi haikombolewi kama ni maneno tunavyoongea hivi na vitendo.
Follow GSC.
Hizi siku mbili tatu hivi tulilemaa sana hapa katikati, tuliuzi. Hizi kelele zinaenda mbali. Sisi tusipoongea hawa jamaa wanafurahi. Waangalieni, siku hizi waongee wala nini.
GSC.
Tupazeni sauti, tusichoke. Tunajua CCM ni janga la wauni, ni janga la taifa. Tunajua CCM haiwezi kututoa hapa tulipo. Tunajua hiyo kitu. Watanzania wanaelewa. CCM ndio wanaiba mali asili zetu. Tunaelewa. Hao watu wanatulimbikizia mali kila siku. Mikataba, angalia mkataba wa bandari. Angalia ule mkataba wa bandari, mwaka 25, si mwaka uliopita hiyo bandari hiyo hapo. Wale nini waliochukua hapo. Angalia ule mkataba. Ule mkataba umeliki, ndio maana watu wameupigia kelele sana kwa sababu umeliki. Baada ya kuliki wamefanyaje? Wamejua hiyo mkataba ushaliki. Wakaenda kukimbiza bungeni. Huo mkataba gani ambao wa kwanza kabisa pengine wewe unaojua ulikimbizwa bungeni kwenda kujadiliwa? Niambie mkataba ni gani? Kuna mikataba inaingiwa na watu wachache, watu wanapiga, Watanzania hawaelewi. Mtanzania kwa sasa hivi ana haki ya kujua mkataba ulioingia nchini kwake uko vipi. Kwa kila Mtanzania anahitaji kujua hicho kitu. Leo hii kuna mikataba mingapi ambayo Watanzania hawaijui? Hawa CCM hawataki Watanzania waelewe. CCM hawataki kutoka hao madarakani kwa sababu wanakuwa wanajua wana madhambi mengi, hawawezi kutoka kirahisi, ni kuwafosi. Hawa watu ni wa kuwafosi na wanajua kabisa Watanzania. Nisikilizeni, hii njiti ya kiberiti hii ni kibometi. Wameiwasha moja, zinateketea nyingi. Wamewasha moja, zinateketea nyingi. Hii njiti haitazimika. Mimi ndio nakwambieni CCM, hii njiti haitazimika kwa sababu kuna watu wanaumia ndani ya roho zao. Kuna watu wamefiwa na wake zao, kuna watu wamefiwa na watoto zao, kuna watu wamefiwa na baba zao, kuna watu Wamepoteza watoto zao tumboni, kuna watu wamepigwa na mimba wakiwa na watoto tumboni. Hawa watu utaweka kwenye pande zipi? Hebu nieleze. Alafu na kiajabu ajabu unasema hizi vitu hivi tusiongelee, si nini mnatakiwa msiongelee. Yaani unamnyamazisha mtu kwa kumpiga risasi, yaani kwa kumuulia mtoto wako unaweza kumnyamazisha kwa design hiyo? Uwezo ukamnyamazisha, ataumia tu, atasononeka kwa sababu mmefanya vitu vya ajabu. AK47 inaingia kwenye yale mambo, unaenda kumbutua mtu ya nini? Ya kichogo. AK47 SMG. Mngepiga labda bure mabomu ya machozi, mwashawasha. Leo hii mmeenda kuwapiga watu risasi. Tunajua huu ulikuwa ni mkakati. Huu ulikuwa ni mkakati wa kuua Watanzania ili nyinyi mchukue hayo madaraka ambayo sasa hivi mko hapo juu. Sikilizeni, hii Tanzania ni yetu sote, ni yetu sote. Hii Tanzania ni yetu sote. Nyinyi mtaondoka tu hapa madarakani, na sisi tukiingia, tukiichukua hii nchi, nyinyi mtakimbia hii nchi, mtakamatwa. Mimi ndio nakwambieni, kuna mtu ambaye ataingia hapo kwa katiba ambayo tutaipanga sisi wenyewe wananchi. Kuna mtu ambaye ataingia hapo atakuwa amenyoka, atawanyoosha. Yaani katiba itawanyoosha. Kila siku mnatuletea dayada tu, mnatuletea vitu ambavyo havina msingi, mnatuibia pesa zetu, mnatuongelea shiti. Yaani kuna maneno fulani hivi mnawauzi wa Tanzania. Yaani kuna maneno, yaani mnasema watu wanafugwa, maana si wanaongeaongea sana. Sasa unajua kuna vitu ambavyo yaani vina pain. Yaani mtu viongozi hao waliopewa hao madaraka, waliofika madaraka, kuna vitu wanavyoongea, yaani vinatupa pain sisi wananchi. Tunaweza kusema huyu jamaa mbona kaingia kimchongo mchongo, mbona anaongea vitu vya ajabu ajabu. Angalia bungeni, watu walioingia bungeni pale, wale wabunge sio wa kuchaguliwa, wale wabunge wa kuteuliwa, wale wameenda kudefense chama chao. Sio kukusemea wewe mwananchi mmoja mmoja, sio wale wabunge wa zamani ambao wanasimama bungeni wanaeleza matatizo ya jimbo lao, wananchi wana matatizo ya aina gani. Hamna wabunge wa design hiyo leo pale Dodoma. Yaani wabunge wako pale wako kudefense chama kama hujui. Mimi ndo nakutoboa siri. Ubongo wako ufunguki yani. Mimi ndo nakufungua. Wewe mwananchi uko hapa chini. Mbunge wa leo yuko pale chini wa CCM. Ameenda pale sio kukusemea wewe mwananchi. Ameenda pale kudefend chama chake na kuangalia tumbo lake na kuangalia familia yake inasoma vipi. Familia yake inakula vipi. Ndivyo alivyo pale bungeni, ndivyo vitu ambavyo wanavyoongea. Hamna ile kuikosoa serikali. Wewe mbona mtu mmoja yake kaikosoa serikali? Ile kindakindaki yani kaikosoa serikali. Hakuna. Wale wabunge wote wa mchongo kwa sababu hawajachaguliwa na wananchi. Watu wamepita tu bila kupingwa. Kwa hiyo CCM, sikilizeni. Huu moto umeuwasha. Hiyo design zenu si ya maliziano, si mnataka maliziano. Mtaliziana na nani? Hakuna maliziano, utaliziana na nani wewe? Mmeua watu wengi. Watu mlioua hawana hatia. Wana hatia aina gani? Nguvu iliyotumika, vile vitu vilivyotumika ndio sheria. Hebu angalia hawa watu. Huyu mama, hebu msikilizeni kwa makini, rudieni clip zake. Rudieni speech zake anavyoongea huyu bibi. Mara watu ambao walioandamana sio wa Tanzania, mara watu waliokuwa wameandamana sio wametoka nchi jirani, mara sijui nguvu iliyotumika, ndio ile. Unajua kuna vitu vinashangaza hivi. Yaani ile ladha ya mchuzi uipati. Ndivyo anavyoongea kila siku akienda kwenye speech huyu mama, huyu bibi anapiga boko kwenye box. Watu wana score. Hii haongei kitu ambacho Mtanzania hata akisikiliza anasema, wewe huyu rais kweli ameongea kitu fulani. Lakini kila akipiga speech zake anaonekana kama hivi vitu ambavyo kama ndio anaanza. Kumbe ndio anamaliza. Hamna speech yake ambayo iliwapigwa Tanzania. Kumsana kumbe huyu rais kuna vitu ambavyo vimefanyika vilikuwa sio vya kiungwana. Yaani kuna ile speech unaweza kumsikiliza mtu, lakini huyu mama, huyu bibi ana speech hizo. Yaani huyu mama, huyu bibi, yani inaonekana moja kwa moja wale watu waliouliwa mwezi 29 walikuwa ni vyema kuuliwa. Yeye mwenyewe amebless hivyo vitu.
Leo hii anaunda tume ya mchongo ikachunguza lile jambo akina nani walioua, wakati wao wenyewe wanajua kabisa ule mchongo umetokea vipi vipi. Alafu anaunda tume ikajichunguze wao wenyewe walioua kina nani. Itakuwa na jibu gani? Watanzania tujibuni hao maswali. Unajua kuna maswali mengine itabidi tuyajibu sisi wenyewe. Yaani mtu anafanya jambo alafu anaunda tume ichunguze lile jambo limefanyika na nani. Wewe umeona wapi wewe? Hakuna Mtanzania mjinga kiasi hicho leo hii. Watanzania wanaelewa huu ni mchongo. Hizi ndio propaganda zenu. Hamwezi hiyo tume yenu ambayo unajua, sikilizeni, hii tume inaendeshwa kwa pesa za Watanzania, pesa za walipa kodi. Hizo pesa bora mngepeleka sehemu nyingine zikafanye kazi kuliko kuwapa wahuni tu wanaenda kuzitumbua huko. Ndio maana anasemaje, CCM uwezo wao ni mdogo. Hii ya kuendesha tume, hii bei gani ambayo bajeti yake ni bei gani? Hii kuchunguza, hii tume ya uchunguzi bajeti yake ni bei gani? Hii bajeti ilikuwa haina msingi. Hii bajeti ambayo ilikuwepo hii kwenye hii tume ilikuwa haina msingi kutolewa, bora ingepelekwa sehemu nyingine. Kuna watu wana shida ya madawa huko. Hospitali haina viti, hospitali haina vitanda, hospitali haina madawa. Ukipeleka huko Watanzania wangeenda hospitali wangekuta dawa. Leo hii serikali inachimba choo cha 500,000, inaenda kukizindua hicho choo kwa milioni 200. Zinakujaje milioni hizo 200? Magari yanakuwa 100. Dizeli inayotumika pale, petroli nini shilingi ngapi? Wale wanapewa posho kila kitu nini shilingi ngapi? Inafika milioni 200. Baada ya kumpa hata kiongozi wa mtaa akakizindua hicho kisima hata pengine kwa 200,000, 100,000. Wanashindwa. Ndio maana tunasemaje, ubongo wao umechoka CCM. Si mnanielewa? Watanzania tusikubalini hii game, tutashinda hii game. Tukiendelea kupiga kelele, tukiendelea kupata sauti, tutashinda hii game. Tukiendelea kupiga kelele, kupaza sauti, tutashinda hii game, kwa sababu wao wenyewe wanakuwa wanajua vile vitu ambavyo walikuwa wamefanya mwezi 29 ni kosa. Mataifa yote unayojua wewe yanajua kabisa ni mwezi 29 wa Tanzania vitu walivyofanyiwa si sahihi, yanajua. Nchi jirani zote hizi, Kenya, Uganda, wapi, hizi nchi jirani zote zinajua kwamba Watanzania kitu walichofanyiwa ile mwezi 29 ilikuwa si sahihi. Ndio maana wamenyimwa misaada Ulaya, Amerika, wapi wamenyimwa misaada. Sasa hivi kila kitu wanakuambia si kimepanda, lazima kipande. Nchi haina pesa, nchi haina pesa. Watanzania tupigane sisi wote kwa pamoja ni Watanzania. Hakuwezi kukatukana na mtu anaweza katoka nchi jirani ili kutupigania sisi Watanzania. Sisi ndio tupigane sisi wenyewe, tutashinda hii vita. Thank you very much to listen me.
Makoo Mtumbadi, I say much love sana, much respect brother. Atucheki na Kima, karibu. Muda huo jamani, watu mnaendelea kushow love, mnatuma kopa kopa, mna tap tap, mna share live. Mwenye zawadi anatuma kama wakina Fida, kama wakina Saudi Arabia, wakina J Beckford. Jamani, show love kwenye live ili live iende viral na ikae active. Atucheki na Kima, karibu. Sisikiki au mbona huwashi mic?
Tunakusikia. Amefika muda sio mrefu, nahisi ungemsomea mada.
Atucheki na Kima. Asante sana brother Shesha, umeingia. Nguvu moja, nguvu moja ameshaongea. Anyway, mada iliyopo mezani ni kwamba serikali imesema italipa fidia kwa watu ambao wamepata madhara ya Oktoba 29. Kumbuka baada ya ripoti kukamilika ya tume ya uchunguzi, tume huru ya uchunguzi ambayo imeundwa na rais, itakapokamilisha utafiti wake ikapeleka ripoti, wao watatoa fidia kwa watu ambao wamepata changamoto ile Oktoba 29, wamepata madhara. Alafu pia baada ya ripoti kukamilika na ikatolewa, watakuja mezani wawaite watu, wawaite wadau, vyama vya siasa na watu ambao wao wanawaona wanataka kuridhiana nao wafanye maridhiano. So mada zilizopo mezani ni mbili, kwamba serikali imesema nchi iko shwari kabisa, haina shida yoyote, alafu wanasubiri ripoti. Ripoti ikikamilika, watalipa fidia watu waliopata changamoto Oktoba 29.
Alafu wataita maridhiano mezani. Sisi kama Gen Z, sisi kama Watanzania tuna mtazamo gani juu ya hayo mambo mawili, sawa, na athari gani juu ya movement ambayo tunaifanya? Ndio mada ambayo ipo mezani. So hatucheki na kima, kama ulikuwa hujapata mada jinsi inavyoenda, hivyo ndio ilivyo. Na brother Shesha, asante kwa kuingia. Nafikiri na wewe pia umesikia mada ambayo ipo mezani. So hatucheki na kima, unaweza ukawasha mic kama uko karibu, au nimkaribishe brother Shesha. Shesha, karibu bro.
Asante sana Bwana Patrice za siku mbili tatu. Natumaini ni njema sana. Sasa mimi pia nimesikia hili jambo katika siku mbili tatu, kulikuwa na hizo fununu nikalisikia sasa baadaye na nikamsikiliza mwenyewe rais akizungumza hilo hilo jambo. Kwa upande wangu mimi naona kuna vitu viwili. Kwanza nikianza na kulipwa ridhaa, kuna vitu viwili haviko sawasawa katika hiyo kulipwa ridhaa. Kulipwa ridhaa ilikuwa ni lazima na tulikuwa tunapendekeza kwamba hilo lilikuwa wazo la kwanza, watu walioathirika, waliofiwa walipwe ridhaa. Lakini kwa sasa hivi tatizo halina maana. Serikali haijakuja hadharani kutangaza kwa umma wa Watanzania, kuwaelezea Watanzania waliouawa idadi yao ilikuwa kiasi gani. Haijakuja hadharani kutangaza hilo. Sasa inapo jump tu kwenda kulipa ridhaa, mimi naona kama kwamba kwanza hiyo ni dharau kubwa sana kwa waathiriwa wale ambao walipoteza wapendwa wao, ni kuwadharau hao watu, kwa sababu cha kwanza unayemlipa ni nani? Kwa hivyo wewe unajua watu waliokufa ni wangapi? Nafikiri jambo la msingi ilikuwa ni serikali kutangaza waliokufa, na haikuwa inatakana watangaze waliokufa wakingojea tume ikamilishe ripoti yake, maana tume ilikuwa inachunguza, haikuwa inahesabu watu waliokufa. Watu waliokufa wanajulikana, wako mikononi, wako katika orodha ya vitabu vya polisi, vitabu vya wauaji walioua, maana walikuwa wanajua wameua wangapi, wapi na wapi na wapi, na wali combine report ya mauaji walivyoyafanya. Hilo ni moja. La pili, je, hii serikali imekuja waziwazi hadharani kusema kwa nini watu hao waliouawa ndio walipwe ridhaa? Waliuawa kwa sababu gani? Kwa sababu mpaka sasa rais hajabadilisha usemi wake wa kwanza. Usemi wake wa kwanza anasema watu walioandamana walilipwa pesa. Sasa kama walilipwa pesa, hao watu wanalipwa pesa tena ridhaa kwa njia gani? Mbona unawalipa pesa watu walioenda kuharibu mbinu msingi za nchi? Unawalipaje? Yaani sasa unalipa kwa nini? Haja kuja wazi kusema walioandamana ni watoto wetu, vijana wetu, watu wetu, kwa hivyo tunataka tuwalipe ridhaa. Na hiyo ni tatizo la pili. Tatizo la tatu, haja kuja hadharani kubadilisha usemi ama matamko aliyoyatamka akiwaita wazee wa Dar es Salaam. Akawaambia kwa nini mliruhusu watoto wenu watoke nje wakauawa. Hajabadilisha huo usemi. Hajabadilisha ule usemi wa kusema kwamba serikali ilitumia nguvu inayolingana na tukio. Sasa kama serikali ilitumia nguvu inayolingana na tukio, hii ridhaa ya nini jamani? Si ni ridhaa ambayo inaonyesha dharau. Yaani mtu anayekudharau ninaweza nikupige sasa hivi alafu uende mahakamani nije nikulipe mahakamani. Huyo ndio anamaanisha, anawaambia hivyo Watanzania. Niwapiga risasi nikawafumua vichwa, hakuna kitu mtafanya, alafu nitawalipa visenti.
Mimi lile la kwanza nasema hivi, napinga kwa asilimia mia sijui ngapi, milioni 1, kama ipo milioni 1, ipo ama bilioni nzima, napinga na naita huu ni ushenzi CCM inafanya na huyo mwanamke. Huyo mwanamke mimi binafsi sijamtambua kama rais. Wale wanaomtambua kama rais wamuite rais, mimi simtambui na siwezi kumuita rais. Namuita tu jina lake analostahili na namuongezea la pili, anaitwa Samia muuaji. Hayo ndio majina aliyo nayo. Sijamtambua kama rais na nauliza kwa nini anawalipa watu, yeye kama nani? Analipa nani? Kama nani yeye? Yeye anayelipa anamlipa nani? Anamlipa nani? Yeye kama nani? Who is she to pay who? Akilipa nini kutokea wapi? Kwa sababu yeye ni mfungwa, anafaa kuwa gerezani, ni muuaji, anafaa kuwa gerezani by now, yeye mwenyewe voluntary ama kwa kushikwa na polisi. Ukiua mtu wewe kaka Patrice sasa hivi ukiua jirani yako yule, hautamaliza masaa 2 kama hujashikwa na hautawahi kutoka hiyo ndani utawekwa. Kwa hivyo yeye ameua sio mtu mmoja, ameua. Hata kama Samia na hao askari wake angekuwa amepiga Watanzania 50, hiyo ni kesi inafaa ashtakiwe kwa kupeana illegal order. Katika katiba ya Tanzania hakuna sheria inayomruhusu rais kuyachukua maisha ya mtu mwingine. Maisha ya mtu yanachukuliwa peke yake na mahakama peke yake. Mahakama ndio ina nguvu ya kuyachukua maisha ya mtu na itadetermine kama wewe umehukumiwa kifo, basi mahakama itasema upigwe risasi, unyongwe ama uchomwe dawa ufe. Sasa kwa kutumia hiyo njia, yeye alitoa wapi mamlaka ya kuamrisha wa askari akasema kwamba nyinyi polisi mkimwona mwandamanaji mumpige risasi? Alitoa wapi? Yeye ni mfungwa, huyo mwanamke ni mfungwa. Sasa kama mfungwa, manake mfungwa kwa sababu yeye sio mahakama, yeye sio mahakama. Kwa hivyo aliyotoa ni illegal order. Yeye pamoja na waliofyatua risasi wote wanafaa kuwa gerezani by now. In fact wangekuwa wamenyongwa mwezi uliopita, maana kuna ushahidi tosha wa kuonyesha walikuwa na makosa. Na wewe Patrice ni mtu wa sheria, unaelewa kwamba kukiwa na ushahidi kesi haiwezi kuchukua miezi 10, miezi 3, 4, angekuwa amenyongwa by now mwezi uliopita. Kwa hivyo mimi ninakataa kwa asilimia bilioni 1, nakataa kama hiyo bilioni 1 ipo. Hawezi na hana mamlaka hayo ya kuwalipa watu. Jambo la pili, sasa wanaenda wapublish waseme kwamba Tanzania iko shwari. Tanzania hii kweli iko shwari? Kama Tanzania ingelikuwa shwari, huu utekaji unaofanywa, kwani watu wameacha kupotezwa? Si bado watu wanapotezwa? Sasa hivi watu hawajitokezi hata katika hii mitandao. Kama Tanzania ingekuwa shwari, ningekuwa nauona uso wa Patrice, ningekuwa naona uso wa kila mtu hapa. Hata Mtanzania ningeona uso wako hapo, mi mwenyewe ningekuwa najiona. Kwa nini hatujioni? Sisi wote ni magosti, kwa sababu hakuko shwari. Unaposema kuko shwari, ni nani unayemdanganya? Wale watu wa nje ama hii tume ulioiunda mwenyewe ya kipumbavu ama ni nani unayemdanganya? Kwa sababu nje hakuna asiyejua watu waliuawa. Sasa jamani,
Yote juisi baridi sasa hivi.
Tangazo kidogo, dakika moja. Jabani, tutaputapu live inagada. Hii ni live ya Dodo, sio live ya jahazi na mapezi. Tutaputapu tutume bakopa bakopa kabo da rozi rozi tuba tube hosti baua tutaputapu jabani.
Kama mtu kulizima angetafuta Kupunguza tu, angetafuta remote.
Chesha, endelea.
Kwa hivyo ndugu zangu, dada zangu na ndugu zangu, Mimi ninataka sisi na sisi tuanzishe kampeni, na hii kampeni tusambaze vidude, tusambaze ujumbe kuambia Watanzania hakuna reconciliation, na kama wanataka reconciliation basi tutaikubali reconciliation kwa masharti, na sharti la kwanza la reconciliation, la kwanza, Samia aondoke madarakani, ajiuzuru kwa makosa aliyoyafanya ya kuua watu. Sharti la pili, jeshi la polisi wamkamate na wamtie gerezani. Sharti la tatu, aproduziwe kotini, ashtakiwe kwa makosa ya uuaji. Then hapo sasa tutaanza kuongea mambo ya compensation ya watu na mambo ya reconciliation. We cannot reconcile with someone who said walitumia nguvu inayolingana na tatizo ama challenge waliokuwa nayo mbele, ambayo kwa akili zao wanasema nguvu walioitumia kupiga watu risasi vichwa na kuwafumua, hiyo ilikuwa inalingana. Walai tena nawaambia, ikiwa Watanzania watakubaliana haya matakwa, hii nchi yetu imelaniwa. Hii nchi yote kabisa imelaniwa. Yaani muuaji anakuulia mtoto, alafu anakuita, anakukebehi, anakutukana, in fact anakuuliza we ulimruhusu mtoto wako kwa nini na ulijua kuna risasi? Yaani risasi tunayonunua kwa pesa ya watoza ushuru ni risasi ya kufumua vichwa vya Watanzania. Jamani, hii hapana. Hii hapana. Sasa hii hapana. Hii itabidi basi tutafute bunduki kabla ya hiyo siku ya kunania ya hii mambo ya hii tume kukabidhi. Tutafute taharuki kabisa, hatukubaliani na haya mambo. Hii ni dharau ya hali ya juu sana. Yaani wewe umesha normalize, umesema eti Tanzania kuko na amani. Kwa nini kila mahali ukitembea watu hawataki kuongelea jambo la CCM? Kwa sababu ukiongea tu utakuwa umeshashikwa tayari, umepotea. In fact wanaoshikwa sasa hivi hatujui idadi yao, maana hata wale ambao ni jamaa zao hawaripoti kwa sababu ya kuogopa. Kama kuna amani Tanzania, Watanzania wangapi wako nje ya nchi wamekimbia kwa sababu ya kisiasa? Kama kuna amani Tanzania, mbona Tundu Lissu tu huyo mmoja huyo yuko wapi? Yuko huru? Tundu Lissu ameachiliwa? Mbona bado kuna kesi ya uhaini? Hii ni dharau. Hii ni dharau, na hii dharau lazima isimamishwe na istopiwe na Watanzania. Jamani, wale ambao wana njaa ya pesa wanapokubali kulipwa watakuwa wamejiwekea laana ya ajabu sana. Maana waliopigwa risasi walipigwa risasi wakilalamika kwamba wamepigwa, wameonewa, wameumizwa kwa ajili ya haki. Unapochukua damu, unachukua pesa hiyo, ujue unachukua pesa ya damu. Anayechukua pesa, anayekubaliana kureconcile na muuaji huyo, na yeye na muuaji wako same, ni grupu moja tu, hakuna tofauti. So tukataeni kabisa, tukataeni kabisa. Na mimi napinga hayo yote mawili nayapinga. La kwanza, hakuna reconciliation, na la pili, ikiwa unataka kufanya reconciliation, ya kwanza usiwe rais. Jiuzuru, vunja baraza la mawaziri, alafu simama mbele ya umma wa Tanzania, waambie jamani, poleni, mnaona sasa nimechukua hatua za ile inaitwa political responsibility. Nimejiuzuru, nimeondoka katika madaraka na sasa ninataka kuomba msamaha, yale niliyoyafanya ni mabaya. Then Tanzanians watafikiria wenyewe kama wakusamehe ama polisi wakushika wakuweke ndani. Hiyo namba moja. Namba ya pili, unaposema unamlipa mtu ridhaa, unayemlipa wewe mwenyewe hadharani umesema huyo mtu ulimpiga risasi kwa sababu alikuwa anataka kuangusha dola. Sasa hii ridhaa kisheria kwanza haiwezekani, kwa sababu ni sawa na kusema hivi, umemkamata mwizi anavunja benki ukampiga ukamvunja kiuno. Alafu sasa unaenda unaiambia mahakama, sasa mimi nataka ni huyu nimlipe ridhaa kwa sababu nilimpiga risasi akivunja benki.
Is it applicable? Ama mi ndio mwenda wazimu labda wao ndio, mi ndio sielewi. Maana mimi nilifikiri hawa ni wahaini. Waandamanaji walikuwa wahaini, wanataka kuangusha serikali. Mtu anayeangusha serikali ukimpiga risasi tena utamlipa ridhaa? E bana, kweli dunia ina mambo, na kuwa uwe mkubwa uwe na uishi miaka mingi ujionee. Sijawahi ona mwenda wazimu kama Samia Suluhu Hassan.
Na akili ndogo kaka, yule mtu ni kwa sababu
Sijawahi. Asi hata akili hana, hata hiyo kidogo hana ndugu yangu. Yaani hii ni bombo lala.
sasa si anayo ya kukalia V8 zetu zile, anayo ya kukalia ndege zetu zile Bombardier. Hiyo ndo nayosemea, akili ya kufunga maviremba, akili ya kuongea utumbo mtupu. Si unaona, yaani ukitaka kuamini, angalia hata zile speech zake kipindi anagombea. Nitatoa mamba ziwani niziweke nje, alafu niweke uzio. Wakati ziwa Victoria limetapakaa nchi tatu. Ziwa Victoria limeenda mpaka Kenya kaka. Ziwa Victoria limeenda mpaka Uganda, limerudi mpaka Tanzania. Halafu mjinga mmoja anasema eti anyang'anye kule, atoe mamba wote ziwe kubwa lile kweli atalimalizaje? Haya, kipindi anadanganya hivyo, binti yake na anadanganya watu kule Zanzibar, anawaambia kwamba nitahakikisha nawaletea mashine za kuchimba makaburi. Yaani lengo lake watu waendelee kufa. Wafe wazikane. Yaani yeye anachotaka wao, yeye anataka wapelekee misiba. Hao ndo watu. Halafu huyo ndo waziri wa elimu. Hebu ifikiria, waziri wa elimu anasema alete mashine zije kuchimba makaburi ili watu wazikwe kwenda mbali, wasizikwe juu juu. Yaani lengo lake yeye mijitu ife tu, ife tu. Yaani hana suluhisho lolote la kusema hawa watu mbona wanakufa sana, niwaletee madawa hawa watu kwa nini wanakufa sana, niwajengee barabara wasipate ajali ovyo ovyo. Hawa watu mbona wanakufa sana, vyakula labda watoto hawapati madawa na nini, lishe. Yeye anasema watu wazikwe. Angalia hata Baba Levo kule Kigoma, ndo hiyo ndo serikali, huu ndo mkondo mzima wa serikali yao. Anawapelekea chakula na sanda, yani wakiisha kula yale maubwabwa, halafu anawapa sanda wakazikwe. Yani ni utumbo mtupu kaka, ni utumbo mtupu. Kadri tunavyozidi kwenda, kadri upepo unavyozidi kuvuma, ndo uchi wa kuku unazidi kuonekana, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda ndo utahira wake unazidi kujidhihirisha mbele ya umma. Sijui unanielewa jamani. Taputapudi hapo, bubwage makopa, buweke makopa makopa, barozi rozi, hakikisheni mnalinda kambi hii. Ndo kambi yetu sisi ni ya Dodo, haihusiani na jahazi za mapenzi wala wahega. Hii ni kambi ya Dodo. Kaka, endelea.
Oya, Tanzania wamepata mafua.
Da, yani jamani, mimi nashangaa sana kwa sababu mimi nafikiria jambo moja, najiuliza sana. Hivi wawa wanaelewa ile inaitwa human capital, hazina kubwa ya taifa lolote ulimwenguni ni human. Ndio maana unaona leo hii mkitaka kujua human capital is very important to watu wanaojielewa, hebu endeni pale ubalozi wa Marekani, alafu mumshike tu Marekani mmoja, hata msimshike mzungu Marekani, mshike Marekani mweusi,
Anaonekana.
Msudanizi lakini ni Marekani mweusi ti, alafu mumpige mapanga mpaka kichwa kipasuke. Mtaona kesho nini itatokea Tanzania. Ndio uone human capital is valuable in this contestation.
Oi.
Ulimwengu wote una focus on human capital. Ukimpata rais, ukipata uongozi, wacha rais, ukipata uongozi ama regime ambayo inataka kudeter human capital kushine katika hiyo nchi, na kuambia hiyo nchi utaiona ikiwa na mapigano, ikiwa na uasi, ikiwa na vurugu. And you cannot determine peace by matter of watu hawaandamani. That is doesn't mean it is peace.
There are many reason behind it. Wengine wao wamechoka tu, yani wanaona tu waende wajitafutie mkate.